بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, katika darsa ya risala Alamatu Saati As-Sughra wal-Kubra لفضيلة الشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita utangulizi والمصنف حفظه الله, tukafikia na kutaja kuwa sisi kusoma na kuzifahamu alama za kiyama, alama ndogo kwa alama kubwa, kuna faida kubwa sana ndani yake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza alama hizi, kwa sababu ndani yake kuna faida kubwa sana kwa Muislamu. Na mwandishi jazahullahu khairan hapo mwanzo akataja fawaid zinazopatikana kwa sisi kusoma ashratu saa, alama za kiyama. Qala fawaidul ilmi bialamat as-saa, faida ya kujua alama za kiyama. Faida ya kwanza, at-tasdiqul jazim bihadhihi al-alamat لأنها من الإيمان الغيبي وقد أخبرنا الله ورسوله عنها. Mwanzo kabisa kusadikisha bila ya kuwa na shaka ya aina yoyote ndani yake juu ya hizi alama alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake zilizothubutu. Na hili jambo laingia katika al-imanu bil ghaib, kuamini ghaib, na katika sifa ya waumini kubwa ambayo yawatofautisha na wasiokuwa waumini. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina yu'minuna bil ghaibi, waumini waamini ghaib. Na alama za kiyama ndogo kwa kubwa Allah subhanahu wa ta'ala amezieleza kama tulivyotaja miongoni mwa alama za kiyama. Kwa mfano Suratul Qamar, Allah subhanahu wa ta'ala yaqul iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar. Hii ni mojawapo katika alama za kiyama, kupasuka kwa mwezi ambao ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam pia ametaja alama nyingi za kiyama. Zipo zile ambazo tayari katika alama ndogo watu washaziona, na zipo katika alama za kiyama ambazo bado hatujaziona, lakini tuamini kuwa aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli. Na hii ni katika imanu bil ghaibi.
Kuamini ghaib. Wala si juu ya Muislamu kuingia katika tawilat batila. Kama kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja kuhusu Dajjal na akataja sifa zake, na sifa alizozitaja bidiqa, kiasi cha kuwa ukisoma kuhusu Dajjal kana kwamba wamuona sura yake namna Mtume sallam alivyomzungumza. Kisha watokee watu leo waseme Dajjal si mtu, Dajjal maana yake ni hivi. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia ni mtu. Kwa hivyo wewe uamini Yajuj wa Majuj, Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika Quran, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika ashratu saa ni kutoka Yajuj wa Majuj. Asitokee mtu leo akafanya istihza akasema satellite ziko kila mahali ulimwenguni, zaona kila mahali, mbona hawajaonekana hawa Yajuj wa Majuj? Allahu a'lam. Ikifika wakati wao watatoka kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. So hii ni katika al-imanu bil ghaib. Kwa yale tuliyoyaona tuamini, na yazidi kututia imani zaidi kuwa yale aliyozungumza Mtume sallam ni haki na ni kweli, na yale ambayo hayajatokea tuamini kuwa kama alivyosema Mtume sallam yatatokea. Thania, تثبيت الإيمان بيوم القيامة بعد وقوع العلامات التي تدل عليه. Kuzidi kuimarisha imani ya Muislamu kuiamini siku ya kiyama baada ya kutokea hizi alama ambazo ni alama za kukaribia siku hiyo. Tuchukulie mfano wa maneno ya Mtume sallam tuliyosoma katika kikao kilichopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema iqtarabat as-sa'atu, qiyama kimekaribia, wala yazdadu an-nasu 'ala ad-dunya illa hirsan wala yazdaduna min Allah illa bu'da. Haya maneno ya Mtume sallam. Ilikuwa sawa ni kuwa kila kiyama kikaribia watu warejee kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kiyama kimekaribia, wala yazdadu an-nasu 'ala ad-dunya illa hirsan wala yazdaduna min Allah illa bu'dan. Na hii ni katika asharatu saa. Katika asharatu saa ni kwa kila kiyama kikikaribia na watu watazidi kwenda mbali na Allah subhanahu wa ta'ala, na watazidi kuwa na hirs na dunia. Kwani haya mambo sisi hatuyaoni? Hatuoni leo. Yani كيف الناس انكبوا على الدنيا ونسوا الآخرة. Wangapi katika watu wapigana wauana kwa ajili ya dunia? Mambo mangapi yafanyika kwa ajili ya dunia? Huu mfano mzuri wa maneno ya Mtume sallam yako wazi kabisa. Kwa hivyo yathibitisha na kuimarisha ile imani ya kuamini kuwa siku ya kiyama itatokea baada ya hizi alama kuonekana. Thalithan, ma'rifatu ashrat as-sa'a yuaddi ila al-amali wal-isti'dad liyawm al-hisab. Kujua alama za kiyama zampelekea mja kufanya amal na kujiandaa kwa ajili ya siku atakayohesabiwa mbele ya Allah. Qala ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Anayetarajia kuwa atakutana na Mola wake amuhesabu kwa amali zake, basi na afanye amali njema wala asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Kwa hivyo kujua siku ya kiyama ni nini ya kupelekea wewe kujiandaa kwa ajili ya siku hiyo. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza masahaba. Alipokuja yule bwana faqala ya Rasulullah mata saa? Qala wa madha a'dadta laha? Wewe ulizia kiyama nini?
Umejiandaa nini kwa ajili ya kiyama? Ukiona alama za kiyama kama alivyozitaja Mtume sallam, ni kuwa ujiandae kwa ajili ya siku utakayohesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ta'allumu al-ahkam ash-shar'iyyah المتعلقة بهذه العلامات وكيفية التصرف حيالها. مثلا من علامات الساعة كثرة الفتن، فكيف يتصرف المؤمن عندها؟ Ukijua alama za kiyama ya kupelekea wewe katika kujua namna gani utatasarraf katika zile alama unazoziona za kiyama, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa njia. Kwa mfano, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu, mtu akisikia kuwa Dajjal ametokea asijipige kifua akasema mimi ni mu'min, ngoja nikamuonyeshe. Mtume sallallahu alaihi wasallam fitna ya Dajjal ametuelekeza sisi na kusema falyan'a anhu, kaa mbali na yeye. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa Muislamu kwa kila fitna inayotokea. Fitna ikitokea kawe mbali, jiweke mbali na ile fitna, usikaribie wala usiombe kuiona fitna. قال عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فنزلنا منزلا. عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنهما asema tulikuwa pamoja na Mtume sallama katika safari, tukashukia sehemu. Fanada munadi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fajtama'na ila Rasulillah, akanadi mwenye kunadi kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imma ilikuwa ni kwa ajili ya swala au wakusanyike kwa Mtume sallama, kuna maneno ataka kuwahutubia, kuambia. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallama akawaambia masahaba, innahu lam yakun nabiyyun qabli illa kana haqqan alayhi an yadulla ummatahu ala khairi ma ya'lamuhu lahum, hapakuwa na mtume yoyote kabla yangu isipokuwa ilikuwa ni haki juu yake, ni wajib juu yake kuwaongoza umma wake kwa ile khairi ambayo yajua ni khairi kwa wao. Kwa hakuna khairi wewe waweza kuijua pasi na kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hakuna mtume yeyote kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa aliwabainishia umma wake khairi anayojua kuwa ni khairi kwa umma wake, hakuna mtume atashinda bayana zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Kwa hakuna khairi yoyote leo sisi tuweza kuiona hakutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuna haja na uzushi katika dini ya Allah. Qala wayundhirahum sharra ma ya'lamuhu lahum, na kuwaonya kutokamana na shari anayojua hii ni shari kwa umma wangu. Qala wa inna ummatakum hadhihi ju'ila afiyatuha fi awwaliha, na umma wenu huu umejaliwa kheri yake na kusalimika kwake katika wale wa mwanzo, القرون المفضلة. والعلماء ذكروا أن هذا حصل في زمن النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر الصديق وعمر إلى مقتل عثمان رضي الله عنه أرضاه. Hizi ndio ilikuwa zama za kheri kubwa kabla ya kuuawa kwa Uthman. Baada ya kuuawa kwa Uthman radhiallahu anhu arda, ndio fitan zikaanza baada ya hapo katika huu umma. Kwa hivyo Allah akajalia afya na kusalimika kwa huu umma na kheri kubwa katika sehemu ya mwanzo wa huu umma. Wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na wale watakaokuja baadaye watapatwa na balaa na mitihani na mambo ambayo mtayakanusha nyinyi. Yani kuna mambo yaweza kufanywa na hao hao Waislamu, lau kama masahaba wakiona watashangaa sana, ah, watu wafanye hivi, hii dini hii umfundishwa na nani hao? Qala wataji'u fitnatun fayuraqiqu ba'daha ba'dha, zitakuja fitna nyingi, Kila fitna itafanya ile nyingine iliyopita ionekane kuwa ni ndogo, yani yaifanye ile iliyopita ionekane kuwa si chochote, nyepesi sana. Wataji'u alfitnatu fayaqulu almu'minu hadhihi muhlikati thumma tankashif. Itampata mja muislamu fitna mpaka atasema hapa ndipo ninapoangamia mimi, hii fitna hii itaniangamiza. Kisha yaondoka, tankashif. Wataji'u alfitnatu fayaqulu almu'minu hadhihi hadhihi, wacha ile ni hii sasa, hii ndiyo kubwa kuliko ile. Angalia namna gani zinavyokuja zile fitan katika alama za kiyama. Sasa tufanyeje? Qala sallallahu alaihi wasallam, faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar, yule anayependa kuepushwa na moto, wayadkhula aljannata, na aingie peponi, faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, na yamjilie mauti yake akiwa amuamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Waliyati an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, na awafanyie watu kile anachopendelea afanyiwe yeye. Yani awapendelee watu kile anachojipendelea nafsi yake, na awafanyie watu kile ambacho apendelea watu wamfanyie yeye. Bimaana usifanye jambo ambalo lau kama mtu atakufanyia wewe hutoridhika na jambo kama lile. Kotizama waamiliana vipi na watu. Hivi ndivyo Mtume sallam ametuelekeza kuamiliana fitna kama hizi. Wasatati amthilatun ukhra athna albahth insha Allah. Na insha Allah itakuja mifano mingine huko mbele katika hii bahth. Qala fama hiya alamatu saa'ati as-sughra wal-kubra, ni zipi hizo alama za kiyama kubwa na ndogo? Insha Allah taala kuanzia kikao cha kesho tutaanza kuzungumzia alamatu saa'ati as-sughra, alama za kiyama ndogo, mpaka twende kwenye zile kubwa. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.